Tunaposema Tanga ni lango la uchumi wa Afrika Mashariki, tunamaanisha sababu Tanga iko katikati, ni rahisi kusafirisha mizigo kutoka Tanga kupeleka maeneo mengine ya nchi. Unapowekeza Tanga, kwanza una uhakika wa soko. Ukiwekeza Tanga una uhakika wa soko kutokana na namna jiografia na mazingira ambayo yanatuzunguka. Lakini Tanga kama tunavyofahamu ni mkoa pia wa kilimo, ni miongoni mwa mikoa ya kilimo. Kwa hiyo malighafi katika wale ambao wanakuja kuwekeza viwanda, upatikanaji wa malighafi ni rahisi kwa sababu tuna wilaya nyingi ambazo zinalima. Kwa hiyo ukiweka viwanda hapa Tanga ni rahisi sana kupata malighafi. Kwa hiyo sisi kwa nini tunasema ni wa kipekee? Ni wilaya ya kipekee. Kwanza tuna bandari ambayo Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 400 kupanua bandari yetu ya Tanga. Sasa tunaenda mbele kutafuta maeneo mengine kwa ajili ya kujenga bandari kavu na kuhimiza wadau mbalimbali ambao wako tayari kuanzisha bandari kavu kutusaidia ili kupunguza jamu iliyopo pale bandarini. Lakini kwa kweli uwekezaji wa Mheshimiwa Rais aliyofanya kuleta zaidi ya bilioni 400 kupanua na kutanua na kufanya mageuzi makubwa ya bandari yetu ya Tanga yamesaidia sasa kuchechemsha bandari, na maana yake sasa tija imeweza kuonekana kwa haraka sana. Na ukiacha bandari, tuna uwanja wetu wa ndege ambao pia Mheshimiwa Rais ametoa fedha kufidia baadhi ya watu ili ule uwanja wa ndege sasa uendelee kuboreshwa na uendane na hadhi ya mji wa Tanga na kuweza kusaidia sasa wenye viwanda wataamua watumie njia ya anga, njia ya maji au njia ya ardhi. Kwa hiyo tumejipanga kwa namna hiyo kwa sababu pia tuna uwanja wetu wa ndege na ni miongoni mwa viwanja vikubwa, ila tu sasa kinahitaji maboresho makubwa ili kiweze kuendana na usasa wa mji wetu wa Tanga. Lakini zaidi tuna ardhi ya uwekezaji ambao halmashauri yetu ya jiji la Tanga limetenga maeneo mengi kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi na wadau mbalimbali kuja kuwekeza Tanga kwenye sekta ya viwanda, sekta ya mahoteli, kwa maana ya utalii, lakini vile vile kuja kuwekeza katika sekta ya usafirishaji. Kama tunavyoona tumekuwa na bandari pale, lakini pia wananchi wetu wanahitaji kufanya biashara kwenda Zanzibar na kurudi. Kwa hiyo tunahitaji pia wadau wa sekta ya usafirishaji wa majini kujitokeza kwa wingi kuja kuleta meli, kuja kuleta boti za kusafirisha mizigo kutoka katika mkoa wetu wa Tanga na hasa wilaya yetu ya Tanga kwenda katika wilaya za jirani na hasa katika kisiwa cha Pemba na Unguja. Nyingine faida ambayo tumepata kupitia bandari mpaka sasa tu mapato ya mwezi Agosti kupitia TRA tuliyopata, tulikuwa tuna lengo la kukusanya 108%, lakini mpaka sasa tumekusanya 191%. Kwa hiyo mtaona namna ambavyo bandari hii imeleta tija. Huo ni mwezi wa 8 tu, lakini iko miradi ya kimkakati ambayo tunakwenda kuwekeza. Mradi mmojawapo ni ujenzi wa machinjio ya kisasa kule Pongwe, na tayari fedha zimekwishatengwa. Mwaka huu wa fedha sasa tunaangalia namna ya kuanza mradi huo mkubwa wa kimkakati. Lakini tunao mradi pale wa Samia Business Center, na tayari tumeshatoa maelekezo kwa mkurugenzi na wataalamu wake kuanza mnada wa kukodisha vibanda vile ili vianze kufanya kazi, ili pia ile stendi iweze kufanya kazi kwa kiwango kikubwa. Na tayari maelekezo yameshatoka pia, mabasi yote lazima ya ripoti na yaingie pale Kange stendi ili kuongeza nguvu na kuchechemsha uchumi wa eneo lile la Kange. Cha hilo pia tuko katika mkakati wa kukuza sekta ya utalii. Na sisi Tanga hatuko nyuma katika swala zima la utalii. Jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia, kwanza kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kuleta fedha nyingi sana katika wilaya yetu ya Tanga. Tuna miradi mingi sana ya kimkakati. Moja ya mradi wa kimkakati tulionao ni mradi wa mafuta, wa bomba la mafuta linalotoka huko Hoima Uganda linakuja kumalizikia hapa Chongoleani Tanga. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumepata fedha nyingi ambazo zinakwenda kuimarisha sekta ya afya, ambapo tuna kata 27. Katika kata 27, kata 26 zina vituo vya afya. Tanga tumeendelea kujipanga na tunawahakikishia kwamba tumejipanga vizuri. Tuko sisi kama mimi kama mkuu wa wilaya, lakini nipo na mtendaji mkuu wa wilaya yetu wa halmashauri yetu ya Tanga Jiji, Comrade Engineer Hamsini na timu yake pamoja na mstahiki meya wetu Shalo. Tunaamini kwamba kwa timu hii tulionayo Tanga inakwenda kubadilika. Tanga inakwenda kubadilika chini ya uongozi wa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Dr. Batilda Salha Buriani, kwa maelekezo yake, usimamizi wake na ushauri wake anaotupa kila wakati, tunaamini Tanga inakwenda kuwa salama.
Tanga Jiji kupitia serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya chama chetu cha Mapinduzi, tumejipanga kulifanya Tanga Jiji na mkoa wa Tanga kwa ujumla kuwa lango kuu la uchumi wa Afrika ya Mashariki. Na tukizungumza mkoa wa Tanga basi tunazungumza Tanga Jiji, kwa sababu Tanga Jiji ndio lenye lango hilo la uchumi la Afrika Mashariki, hasa tukizingatia kwamba Tanga Jiji kupitia wilaya ya Mkinga ndiyo kwenye mpaka wa Horohoro na Lungalunga ambapo tunaungana na nchi ya Kenya. Lakini Tanga Jiji ndiyo yenye bandari kubwa katika ukanda huu ambayo ndio inayofanya kazi, na tunamshukuru na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kufanya uwekezaji mkubwa katika bandari yetu wa takriban shilingi bilioni 429.1. Kwa hiyo tunaamini kwamba uchumi wa jiji la Tanga, uchumi wa mkoa wa Tanga unakwenda kukua kwa kasi kubwa sana kupitia bandari. Na kwa sababu ile ni fursa, tunategemea Tanga sasa kuwekeza katika mambo mengi. Hii inaenda sambamba pia na ujenzi wa bomba la mafuta ambalo matenki ya bomba la mafuta yatakuweko hapa yanayotoka Hoima, yatajengiwa hapa na mafuta yataishia hapa na yatachukuliwa hapa, mafuta hafi kwa ajili ya kwenda kusafishwa. Lakini pia halmashauri ya jiji imejipanga kuwekeza katika bandari kavu. Tuna mpango, tuna ekari za eneo ekari 150. Kwa hiyo tunashirikiana na Tanzania Harbours Authority, hususan mamlaka ya bandari ya Tanga na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunatengeneza bandari kavu, ambayo bandari kavu hiyo itarahisisha kazi za bandari ili waweze kupata mahali pa kuweka mizigo yao. Na eneo tunalo eneo zuri ambalo lina usafiri wa reli, lina usafiri wa barabara na liko mkabala na barabara inatoka mji wa Tanga, na eneo liko umbali wa kilomita 8 mpaka 9 tu kutoka bandarini. Kwa hiyo tuna mpango wa kuwekeza hapo, ambapo hapo bandari itakuwa tumerahisisha kazi yake, na bandari itaaminika kwamba mizigo itakapokuja mahali pa kuwekwa hapo na mahali salama na mahali panapofikika, lakini halmashauri ya jiji itakuwa inapata mapato. Tanga inakuwa, mimi nimeipokea halmashauri hii ikiwa na mapato ya bilioni 15 katika mwaka wa fedha wa 15 19/20. Sasa hivi mwaka wa fedha huu 24/25 halmashauri ya jiji la Tanga inakwenda kukusanya bilioni 21. Bilioni 21 inakwenda kukusanya, na hayo ni makadirio, lakini kutokana na mfumuko na kuinuka kwa uchumi hususan katika masuala ya bandari na mizunguko mingine, tunategemea kukusanya zaidi ya bilioni 21. Estimation ama assumption, tunaassume kwamba mwaka huu kama mambo yatakwenda vizuri tunaweza tukafika bilioni 22 mpaka 23. Kwa maana hiyo Tanga itafikika kwenye njia ya anga, Tanga inafikika kwenye njia ya reli, Tanga inafikika kwenye njia ya barabara, Tanga inafikika kwenye njia ya maji. Kwa hiyo ni mkoa ambao uko kimkakati zaidi, na serikali ya CCM chini ya Dr. Samia imetupia jicho Tanga ili kuirudisha kwenye hadhi yake ile iliyopotea. Tanga iko salama chini ya viongozi hao na chini ya serikali ya CCM, na tuko tayari kutoa ushirikiano kwa wawekezaji, na waamini kwamba ni mahali patulivu, mahali ambapo hapana shida yote, na Tanga inafikika, imepangika vizuri.